Uchaguzi TV na karibu katika matangazo haya mubashara, matangazo ambayo yanakujia kutoka hapa Uchaguzi TV. Kwa niaba ya wote, jopo zima la habari la INEC, mimi ni Shafiru Makosa. Leo ni Jumamosi ya Septemba 13, 2025, siku ambayo ni muhimu na adhimu, na tuko hapa ni jijini Dar es Salaam, ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Tupo hapa kwa ajili ya kuwaletea matangazo mubashara yanayohusu urejeshaji wa fomu za mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo, Mheshimiwa Luhaga Mpina. Hivi tunavyozungumza tayari wamekwisha wasili katika viwanja hivi vya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi hapa jijini Dar es Salaam, na tayari wanaendelea kupata maelekezo, na baada ya hapo watapanda kwenye ofisi hizi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC na kupewa maelekezo ambayo baada ya hapo watafika kwenye ukumbi maalum ambapo shughuli za uteuzi zitafanyika. Wakishaingia katika ukumbi huu, kwanza mkurugenzi wa uchaguzi atatoa taarifa ya kumkaribisha mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Baada ya tukio hilo, fomu zitawasilishwa kwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, na baada ya hapo, baada ya kupitiwa, taarifa ya kikao cha tume itatoka na itatolewa na mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kuhusiana na tukio hili. Ikumbukwe kwamba zoezi hili tayari lilikwisha fanyika na kwa sasa linafanyika kwa mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ACT Wazalendo. Hivi ninavyozungumza tayari wamekwisha wasili hapa na kupokelewa na mkurugenzi wa uchaguzi ndugu Kailima Ramadhan, na baada ya kufika hapa wataelekea moja kwa moja kwenye chumba maalum, chumba ambacho watapokelewa, watapumzika kwa muda, na baada ya hapo fomu zitachukuliwa kwa ajili za kuzihakiki, na baada ya uhakiki huo ndipo watafika kwenye chumba ambacho ama ukumbi ambao umeandaliwa kwa ajili ya uteuzi. Mtazamaji wa Uchaguzi TV, hivi ninavyozungumza tayari ukumbi umeandaliwa na wajumbe wa tume tayari wapo kwa ajili ya shughuli hii ambayo wakati wote inaweza ikafanywa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Tunarejea muda mfupi ujao, mtaweza kuona na kushuhudia kile ambacho kitakuwa kinaendelea.
Tayari mgombea wa aliyependekezwa na chama cha ACT Wazalendo amekwisha wasili kwenye chumba maalum ambapo fomu zinatolewa pale kwenye lile kabrasha kubwa ama begi kubwa ambalo walikabidhiwa kwa wakati wa uteuzi, na sasa zile fomu zinachukuliwa kwa ajili ya kuzihakiki, na baada ya kuzihakiki zitakabidhiwa kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ambapo mwenyekiti wa tume, Jaji wa Mahakama ya Rufani Mheshimiwa Jacobs Mwambegele atatoa taarifa ya kikao cha tume. Ikumbukwe mtazamaji, safari ya kuelekea siku ya Jumatano tarehe 29 Oktoba mwaka huu ambayo ni siku ya kupiga kura katika uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka huu 2025 sasa imefikia hatua ya kupata wagombea ambao watapigiwa kura na Watanzania wanakadiria kufikia milioni 37,655,559 waliojiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Na nikukumbushe tu kwamba mnamo tarehe 14 Agosti mwaka huu 2025 Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilianza kutoa fomu za uteuzi kwa wanachama waliopendekezwa wa vyama vya siasa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, na hadi kufikia siku ya mwisho utoaji fomu tarehe 27 Agosti 2025 wanachama 36 walichukua fomu za uteuzi kutoka vyama 18 vya siasa. Naam, na sasa kama unafuatilia Uchaguzi TV, kinachoendelea hivi sasa ni zile fomu ambazo zilichukuliwa tarehe zile ambazo zilipangwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, na zinahakikiwa moja baada ya nyingine kuona kama zimekidhi vigezo. Nikukumbushe mtazamaji kwamba haikuwa kazi rahisi kwa wanachama hao 36 kupita mikoa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kupata wadhamini wasiopungua 2000 kwa siku 14 ili kutimiza masharti ya uteuzi wa kinyang'anyiro cha kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa 2025. Na itakumbukwa vyema kwamba kwa wakati ule wanachama 34 kutoka vyama 17 vya siasa ndio waliopita kwenye kinyang'anyiro hicho na kuteuliwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi baada ya kutimiza masharti ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024. Na leo hii tunapozungumza ni kwamba chama cha ACT Wazalendo kitakuwa chama cha 18 endapo leo mgombea wake atateuliwa kupeperusha bendera ya kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama hicho cha ACT Wazalendo. Hivi ninavyozungumza tayari vyama hivi tayari vinaendelea na kunadi sera zao, ukiachilia chama cha ACT Wazalendo ambacho hii leo ndicho chama ambacho kitateuliwa baada ya mahakama kutoa uamuzi wake. Na sasa vyama vingine vinaendelea na kupeperusha sera zao kupitia mikoa mbalimbali ambapo tunashuhudia vyama hivyo katika maeneo tofauti tofauti ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania vikiendelea kunadi sera ili kuuza sera hizo kwa wananchi na hatimaye wafanye maamuzi tarehe 29 Oktoba 2025 kwamba chama gani kitachaguliwa kwa nafasi ya rais ili kuweza kushika dola na hatimaye kuweza Kuongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaendelea kuwaletea matangazo haya mtazamaji wa Uchaguzi TV kupitia Uchaguzi TV. Hivi tunavyozungumza tayari taratibu zinaendelea kuhakikiwa hizi fomu. Hapa ni ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC jijini Dar es Salaam. Zoezi hili leo hii linafanyika hapa Dar es Salaam. Mtazamaji wa Uchaguzi TV, nikukumbushe tu kwamba mpaka sasa wagombea walioteuliwa kugombea kiti cha rais ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wa Chama cha Mapinduzi CCM, Mheshimiwa Hassan Kisabia Almasi wa NRA, wengine ni Mheshimiwa Kosa Jimmy Kibonde wa Chama cha Makini, Mheshimiwa Gombo Samandito Gombo wa Chama cha Wananchi CUF, Mheshimiwa Abdu Juma Mluya, yeye anapeperusha bendera kupitia Chama cha Democratic Party DP, na Mheshimiwa Kinje Ngomba Lemwiru wa Chama cha Alliance for African Farmers Party AAFP. Endapo unafuatilia vyombo vya habari, mikutano mbalimbali ya kampeni, basi utabaini tu kwamba wagombea wengine ni pamoja na Mheshimiwa Saum Hussein Rashid, yeye anawania kiti cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha United Democratic Party UDP. Wengine ni Mheshimiwa Mwajuma Noti Mirambo kutoka chama cha Union for Multi-Party Democracy UMD. Mheshimiwa Georges Gabriel Busungu, yeye anawania nafasi ya kiti cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha Tanzania Democratic Alliance ADA Tadea. Wagombea wengine ni Mheshimiwa Twalib Ibrahim Kadege, yeye anapeperusha bendera ya chama cha United People's Democratic Party UPDP, na Mheshimiwa Doyo Hassan Doyo, yeye anawania nafasi ya kiti cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha National League for Democracy NLD. Bila shaka mtazamaji wa Uchaguzi TV unaendelea kufuatilia mikutano mbalimbali ya kampeni na kuweza kushawishika kwamba itakapofika tarehe 29 mwezi wa 10 2025, kura yako utaipeleka wapi? Hayo ni maamuzi yako. Hivyo fuatilia mikutano ya kampeni ili uweze kujua chama gani kina sera gani, ili uweze kushawishika na hatimaye kufanya maamuzi yako. Wengine wanaowania kiti cha rais ni Mheshimiwa Majaliwa Paul Kiara, yeye anapitia chama cha Sauti ya Umma SAU. Mheshimiwa Wilson Elias Mulunde kutoka chama cha Alliance for Democratic Change ADC. Mheshimiwa Haj Ambar Khamis, yeye anatokea chama cha National Convention for Construction and Reform Mageuzi NCCR Mageuzi. Wagombea wengine ni Mheshimiwa Daudi Mwaijojele anatokea chama cha kijamii CCK. Mheshimiwa Salum Mwalimu, yeye anawania kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha Ukombozi wa Umma Chauma. Na mgombea mwingine ni Mheshimiwa Eustace Mbatina Rwamugira, yeye anapeperusha bendera ya chama cha Tanzania Labour Party TLP. Mtazamaji wa Uchaguzi TV, endelea kufuatilia matangazo haya ili uweze kubaini nini ambacho leo hii kinaendelea na kitatokea muda mfupi ujao katika ofisi hizi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi hapa jijini Dar es Salaam, ambapo mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Luhaga Mpina kupitia ACT Wazalendo anakabidhi fomu Na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC itafanya maamuzi, itatoa taarifa yake kwenye kikao ambacho kinakwenda kuketi hivi punde, na hatimaye endapo atateuliwa, basi wagombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watakuwa wametimia wagombea 18 kwa mwaka huu wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ambao una kauli mbiu isemayo kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Hivi tunavyozungumza tayari taratibu zinaendelea. Taratibu zinaendelea za kuhakiki fomu za mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo akiwa na mgombea mwenza wake. Baada ya muda, baada ya fomu hizo kuhakikiwa, atawasili kwenye chumba maalum ambacho shughuli hiyo ya uteuzi itafanyika. Utakumbuka mtazamaji kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ndicho chombo ambacho kimewekwa kwa mujibu wa sheria kusimamia uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nikukumbushe tu kwamba ratiba hii ilikwisha tolewa ya uchaguzi, na hivi sasa kinachoendelea ni kampeni, ambapo kampeni hizo zinafanywa na vyama mbalimbali vya siasa, wengine wakiwania nafasi ya kiti cha rais, wengine nafasi ya wabunge na wengine nafasi ya udiwani. Ratiba ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, kampeni za uchaguzi kwa Tanzania bara zimeanza Agosti 28 na zitatamatika Oktoba 28, 2025. Na kwa Zanzibar, kampeni za uchaguzi kwa Tanzania Zanzibar zimeanza Agosti 28 na zitatamatika Oktoba 27 ili kupisha kura ya mapema. Siku ya kupiga kura ni Oktoba 29, 2025, na uchaguzi huu ukiwa na kauli mbiu inayosema kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Tunaendelea mtazamaji kufuatilia na kuwaletea matangazo haya kuhusu urejeshaji wa fomu ya urais kupitia chama cha ACT Wazalendo, ambapo chama cha ACT Wazalendo aliyeteuliwa kuwania nafasi hiyo ni Mheshimiwa Luhaga Mpina. Wakati wowote taratibu zikikamilika kwenye utaratibu huu wa kukagua fomu, basi atafika kwenye ukumbi huu ambapo mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi akiwa na wajumbe wa tume akiwemo makamu mwenyekiti wa tume Mheshimiwa Jaji mstaafu wa Mahakama ya Rufani Mheshimiwa Mbaruk Salim Mbaruk. Wajumbe wengine ni Mheshimiwa Asina Omar, jaji wa Mahakama Kuu. Wengine ni pamoja na Mheshimiwa Balozi Omar Ramadhan Mapuri. Mjumbe mwingine ni Mheshimiwa Rwebangira Magdalena, Mheshimiwa Magdalena Rwebangira. Na mjumbe mwingine wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ni Mheshimiwa Dr. Zakia Mohamed Abubakar. Watakuwepo kwenye ukumbi huu kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho kitakuwa kinaendelea, kwa maana kwamba kikao cha tume kitaketi na kutoa taarifa yake kuhusiana na uteuzi wa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo, Mheshimiwa Luhaga Mpina. Leo ni Jumamosi, ni Jumamosi ya Septemba 13, 2025.
Zoezi la uteuzi linafanyika hapa ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi hapa jijini Dar es Salaam. Tunaendelea kufuatilia kile ambacho kinaendelea kwa sasa na kwamba kwa sasa ni uhakiki wa fomu. Uhakiki wa fomu za mgombea huo urais kupitia chama cha ACT Wazalendo. Hivi ninavyozungumza tayari wajumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi wamewasili kwenye ukumbi huu maalum. Naweza kumuona Mheshimiwa Jaji wa Mahakama Kuu Mheshimiwa Sila Omar, namuona Mheshimiwa Balozi Omar Ramadhan Mapuri, namuona Mheshimiwa Magdalena Rwebangira, na pia naweza kumuona Mheshimiwa Dr. Zakia Muhammad Abubakar. Tayari yuko kwenye ukumbi huu maalum kwa ajili ya shughuli hii muhimu ambayo imetukutanisha leo hii katika ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi hapa jijini Dar es Salaam. Wanaendelea kusubiri ili kuweza kufanya maamuzi. Hiki ni kikao cha tume ambacho kinafanya maamuzi ya uteuzi wa mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo. Namuona wakiwa wametulia waheshimiwa wajumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi wakiendelea kufanya subira, wakisubiri ili kuweza wakati ukifika basi kikao kiweze kufanya maamuzi yake. Tunaendelea kufuatilia, mtazamaji wa Uchaguzi TV.
Mtazamaji wa Uchaguzi TV, bado tunaendelea kufuatilia kwa karibu zaidi na kuwaletea kile ambacho kinaendelea hivi sasa hapa katika ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC hapa jijini Dar es Salaam. Tayari mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi akiwa na wajumbe wake wamekwisha wasili, wako ukumbini, na anamuona ambaye ameketi katikati hapa ni mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, jaji wa mahakama ya rufaa Mheshimiwa Jacobs Mwambegele, na kulia kwake yupo makamu mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, jaji mstaafu wa mahakama ya rufaa Mheshimiwa Mbaruk Salim Mbaruk. Tayari wanaendelea kufanya subira ili taratibu zikikamilika basi zoezi la uteuzi liweze kuendelea. Naweza kuwaona waandishi wa habari wakiwa na vifaa vyao vya kazi, kamera pamoja na vitu mbalimbali kwa ajili ya kuchukua tukio hili muhimu ambalo ni muhimu sana kwa taifa letu hili la Tanzania. Tunaendelea kufanya subira mtazamaji, lakini nikukumbushe tu kwamba tayari wagombea wengine wa vyama vingine 17 wanaendelea kuchanja mbuga katika mikoa mbalimbali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakiendelea kunadi sera zao, ili wananchi wenye sifa ya kupiga kura muda utakapofika tarehe 29 Oktoba 2025 waweze kufanya maamuzi ya kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kati ya vyama hivyo ambavyo hivi sasa vinaendelea kufanya kampeni za kistaarabu, kampeni ambazo zinafuata taratibu zote na kuweza kuwashawishi wapiga kura waweze kukubaliana na sera zao na hatimaye waweze kuwachagua. Na hapa makao makuu ya tume ni kwamba kuna tukio ambalo linakwenda kutokea sasa kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kufanya maamuzi ya uteuzi kwa mgombea wa kiti cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo, ambaye mahakama imetoa maamuzi ya kumrejesha na aweze kuteuliwa ili kupata haki yake ya kikatiba ya kuchaguliwa. Na sasa tume inatekeleza maagizo hayo ya mahakama, na kwamba tayari fomu za Mheshimiwa Luhaga Mpina zinaendelea kupitiwa na wataalamu wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, na tayari wakishazihakiki taarifa itatolewa na kikao cha tume kitaketi leo hii na kufanya maamuzi, kwa maana taarifa ya tume itatolewa, ambapo Mheshimiwa Luhaga Mpina ndiye anayegombea nafasi ya kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo. Akishateuliwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi atakuwa miongoni mwa wagombea 17. Kwa hiyo 17 ambao kwa sasa wanaendelea kupeperusha bendera kupitia vyama vyao. Kwa hiyo endapo atateuliwa leo hii katika kikao hiki ambacho kinaketi, atakuwa mgombea wa 18 wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tayari dalili zinaonyesha tu kwamba wakati wowote mgombea wa kiti cha rais kupitia chama cha ACT Wazalendo ataingia hapa ukumbini, na akishaingia mkurugenzi wa uchaguzi ndugu Kailima Ramadhan atamkaribisha mwenyekiti wa tume. Atamkaribisha mwenyekiti wa tume, na mwenyekiti wa tume atatoa taarifa fupi, na baada ya hapo shughuli zingine zitaendelea. Fuatilia Uchaguzi TV, mengi yapata kupitia Uchaguzi TV leo hii hapa jijini Dar es Salaam, ambapo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inafanya kikao chake. Kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Hii ndiyo kauli mbiu ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025. Kura yako ni haki yako, jitokeze kupiga kura. Endelea kufuatilia mikutano mbalimbali ya kampeni ili uweze kufanya maamuzi siku ikifika ya tarehe 29 mwezi wa 10 2025. Wewe ni miongoni mwa wale ambao wamejiandikisha wenye sifa, basi siku ikifika ni wajibu wako kujitokeza kumchagua kiongozi ambaye unayempenda kutegemeana na sera ambayo ya chama ambacho unachokipenda. Kwa hiyo ni vyema basi ukashiriki na kusikiliza kwa makini na hatimaye kufanya maamuzi. Wajibu wetu sisi ni kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika. Viongozi mbalimbali ama wagombea mbalimbali wako katika mikoa mbalimbali wakiendeleza mikutano ya kampeni kwa wananchi kuweza kunadi sera zao na hatimaye wananchi waweze kuzikubali na waweze kuwachagua. Kwa hiyo ni vyema ukatumia fursa hii kuhakikisha kwamba unasikiliza ili uweze kufanya maamuzi. Na hapa leo hii tunakutana kwa ajili ya kushuhudia uteuzi wa mgombea wa kiti cha rais kupitia chama cha ACT Wazalendo. Uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025 ni uchaguzi mkuu wa saba tangu kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa hapa nchini Tanzania mwaka 1992. 92 ndipo chama ama mfumo wa vyama vingi vya siasa multi-party system ilirejeshwa, na mwaka 1995 uchaguzi ambao ulishirikisha vyama vingi vya siasa ukafanyika. Kwa hiyo endelea kufuatilia kile ambacho Uchaguzi TV inawaletea, na hapa tunashuhudia leo hii kwa mgombea wa kiti cha ACT Wazalendo Mheshimiwa Luhaga Mpina atateuliwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ili aungane na wenzake 17 ambao wameteuliwa kutoka vyama 17 vya siasa. Kwa hiyo pengine itakuwa vyama 18 endapo leo hii atateuliwa kuwa mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ACT Wazalendo. Tunaendelea kusubiri kuona taarifa ya tume baada ya kikao chake itaamua nini. Katika hafla ya uzinduzi wa ratiba ya uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani wa mwaka 2025 iliyofanyika katika viwanja vya makao makuu ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC yaliyopo Njedengwa jijini Dodoma, ilishuhudiwa na ilihudhuriwa na wawakilishi wa vyama vya siasa na wadau wengine wa uchaguzi. Tunajaribu tu kuwaletea yale ambayo yametokea huku nyuma, huku tukiendelea kusubiri na naweza kumuona mkurugenzi wa habari, idara ya habari na elimu ya mpiga kura, Bi Giveness Yaswile akiwa na viongozi mbalimbali. Namuona Dr. Rose naye ni mkurugenzi msaidizi wa idara ya habari na elimu ya mpiga kura. Na pia naona viongozi mbalimbali nao wako hapa. Hawa ni management ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, wako hapa wakisubiri ili kuweza kufuatilia kikao hiki cha Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ambacho kinaketi hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya maamuzi ya uteuzi wa mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo. Hivi ninavyozungumza tayari shughuli za uhakiki wa fomu zinaendelea, bado hazijakamilika. Zikikamilika muda mfupi ujao, basi tutaona taratibu zingine zikifuatwa, ikiwa ni pamoja na kuteuliwa rasmi, uteuzi ambao utafanywa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ukiongozwa na mwenyekiti wake wa tume Mheshimiwa Jaji wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Jacobs Mwambegele. Mtazamaji wa Uchaguzi TV, wakati tukiendelea na kufanya subira ili kushuhudia kile ambacho kitakuwa kinaendelea, pengine nikukumbushe tu kwamba katika kipindi hiki ni kipindi cha kampeni za uchaguzi mkuu, ambapo kampeni hizi zimeanza Agosti 28 na zitakamilika Oktoba 28. Lakini kuna mambo kadhaa ambayo ni muhimu tukajikumbusha. Kwa mujibu wa kifungu cha 73 kifungu kidogo cha 4 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024, kwa madhumuni ya kuhakikisha amani na utulivu katika mikutano wakati wa kipindi cha kampeni, msimamizi wa uchaguzi ataitisha mkutano wa wagombea wote au mawakala wa vyama na kupitia ratiba za kampeni za wagombea wote, na kama italazimu kuwashauri wagombea kufanya mabadiliko katika ratiba zao kwa lengo la kuepuka migongano ya mikutano. Tunajikumbusha namna hii, mtazamaji wa Uchaguzi TV, kwa sababu tupo katika kipindi hiki cha kampeni ya uchaguzi mkuu, ambapo naendelea kuchanja mbuga katika maeneo mbalimbali. Tunaendelea kujikumbusha kwamba vifungu mbalimbali vya sheria vinaeleza hivyo kwamba kifungu cha 73 kifungu kidogo cha 4 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2004, kwa madhumuni ya kuhakikisha amani na utulivu katika mikutano wakati wa kipindi cha kampeni, ambacho ni kipindi cha sasa ambacho kinaendelea hivi sasa. Msimamizi wa uchaguzi ataitisha mkutano wa wagombea wote au mawakala wa vyama na kupitia ratiba za kampeni za wagombea wote, na kama italazimu kuwashauri wagombea kufanya mabadiliko katika ratiba zao kwa lengo la kuepuka migongano ya mikutano. Naam, mtazamaji wa Uchaguzi TV, tunaendelea kuwakumbusha hivyo huku tukiendelea kufanya subira ili kuona muda utakapofika kushuhudia kile ambacho kimetuleta leo hii hapa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi jijini Dar es Salaam. Lakini kwa mujibu wa kifungu cha 73 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024, mgombea Wakala wake au chama cha siasa kwa idhini ama ridhaa ya mgombea anaweza kuitisha na kuhutubia mkutano wowote wa hadhara katika jimbo au kata kwa lengo la kumwezesha mgombea kuchaguliwa au kuendesha kampeni za hadhara au nyumba kwa nyumba. Nikukumbushe mtazamaji wa Uchaguzi TV, kwa mujibu wa kifungu cha 73 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024, mgombea, wakala wake au chama cha siasa kwa idhini ama ridhaa ya mgombea anaweza kuitisha na kuhutubia mkutano wowote wa hadhara katika jimbo au kata kwa lengo la kumwezesha mgombea kuchaguliwa au kuendesha kampeni za hadhara au nyumba kwa nyumba. Tunakumbushana hivi kwa sababu hiki ni kipindi cha kampeni za uchaguzi, hivyo uweze kujua sheria inasemaje na wapi inakukataza na wapi inakuruhusu. Endelea kufuatilia Uchaguzi TV. Mengi utayafahamu katika kipindi hiki cha kampeni ama kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, uchaguzi ambao kauli mbiu inasema kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Bila shaka tuko pamoja na unaendelea kufuatilia. Na sasa bado tunaendelea kufanya subira, bado tunaendelea na shughuli hii. Muda wowote inaweza ikaanza kwa maana ya uteuzi, ambapo viongozi bado wanaendelea kufanya subira, huku mgombea wa kiti cha rais na mgombea mwenza wake kupitia chama cha ACT Wazalendo wakiwa wanaendelea kufuatilia taratibu za ukaguzi wa fomu zao kuona kama zimekidhi vigezo na hatimaye ziweze kufikishwa mbele ya kikao cha tume na tume iweze kufanya maamuzi ili maamuzi hayo yatakapofanyika, basi mgombea wa kiti cha rais wa ACT Wazalendo Mheshimiwa Luhaga Mpina atakuwa ni miongoni mwa vyama 17 ambavyo vitakuwa vinapeperusha bendera ya kuwania kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025. Mpaka sasa ni vyama 17 ambavyo wagombea wake wanaendelea na kampeni za kuomba ridhaa ya kuchaguliwa na wananchi na hatimaye waweze kuliongoza taifa hili la Tanzania kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Tuendelee kufanya subira huku tukitaraji kwamba wakati wote shughuli hii itafanyika. Wakati mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi naye akiwa anaendelea kusubiri, na namuona makamu mwenyekiti pia naye anaendelea kufanya subira, na pamoja na wajumbe wote na wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na wakuu wa idara, wakuu wa idara wasaidizi, pamoja na wakuu wa sehemu wako hapa wakiwa pamoja na watumishi wote wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ambao wako katika ukumbi huu ambako kikao hiki cha tume kinaketi leo hii ili kuweza kutoa maamuzi kuhusiana na uteuzi wa mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo, Mheshimiwa Luhaga Mpina. Mtazamaji wa Uchaguzi TV, hivi ninavyozungumza tayari mkurugenzi wa uchaguzi ndugu Kailima Ramadhan akiwa ameambatana na mgombea wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ACT Wazalendo Mheshimiwa Luhaga Mpina akiwa na mgombea mwenza wake tayari wamekwishaingia ukumbini, na sasa tumsikilize mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ndugu Kailima Ramadhan akitoa maelezo kuhusiana na tukio hili.
Za uteuzi.
Naam. Tayari mgombea wa kiti cha urais kupitia ACT Wazalendo amekabidhi fomu na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa amepokea, na sasa ni zamu ya mkurugenzi wa uchaguzi ndugu Kailima Ramadhan, tumsikilize.
ya tume. Kwa heshima na taadhima, naomba uanze na kazi ya kusaini fomu hizo.
Naam, mtazamaji wa Uchaguzi TV, kinachoendelea hivi sasa ni mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Jacobs Mwambegele anazisaini fomu za mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo, Mheshimiwa Luhaga Mpina. Anaendelea kuzisaini baada ya kukidhi vigezo na sasa ana zile fomu zinagongwa muhuri na baada hapo taarifa ya tume itatolewa. Bado fomu ni nyingi na zinaendelea kusainiwa na mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa, huku mgombea wa kiti cha rais Mheshimiwa Luhaga Mpina kupitia ACT Wazalendo akiwa na mgombea mwenza wake wanaendelea kushuhudia fomu hizo zikisainiwa na mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Wakati zoezi hili likiendelea, pia wajumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi wanaendelea kushuhudia kile ambacho kinaendelea kufanyika hapa ukumbini katika ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi hapa jijini Dar es Salaam. Fomu ni nyingi na bado zinaendelea kusainiwa na mwenyekiti wa tume katika kuhakikisha kwamba taratibu zote zinafuatwa na hatimaye taarifa ya tume ambayo itatolewa na mwenyekiti wa tume Mheshimiwa Jaji wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Jacobs Mwambegele ataitoa baada ya shughuli hii kukamilika. Tunataraji kwamba kampeni hizi za uchaguzi mkuu ambazo zinaendelea hivi sasa kwa wagombea 17 kutoka vyama vya siasa kwa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watafikia 18 baada leo hii kuidhinishwa na tume. Ngoja tumsikilize mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Waheshimiwa wajumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Mkurugenzi wa Uchaguzi, wakuu wa idara na watumishi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha Rais na Makamu wa Rais kwa tiketi ya chama cha Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo, ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda kutoa taarifa kwamba wagombea waliopendekezwa na chama cha Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais wametimiza masharti ya ibara ya 39 ibara ndogo ya kwanza, ibara ya 41 na ibara ya 47 ibara ndogo ya 4 za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 zikisoma pamoja na kifungu cha 34 cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais wa Bunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024. Hivyo, kwa mujibu wa kanuni ya 20 kanuni ndogo ya 5 ya kanuni za uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani za mwaka 2025, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imewateua Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kuwa mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Fatma Abdul Habib Fereji kuwa mgombea wa nafasi ya kiti Cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya chama cha Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo. Waheshimiwa wagombea wa nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, baada ya uteuzi wenu, naomba niwakabidhi seti moja ya fomu za uteuzi pamoja na nakala moja ya tamko la kuheshimu na kutekeleza kanuni za maadili ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani za mwaka 2025 kwa ajili ya kumbukumbu zenu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa, karibuni kabidhiwe fomu hizi. Karibuni wote wawili. Ukae, anasema wakae pembeni ili wapate.
Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imemteua Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kuwa mgombea wa kiti cha rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo na Mheshimiwa Fatuma Abdul Habib Fereji kuwa mgombea wa kiti cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kiti cha rais na makamu wa rais. Hivyo namwelekeza mkurugenzi wa uchaguzi wakati anawasindikiza akakukabidhi gari hilo pamoja na dereva atakayekuhudumia muda wote wa kampeni. Asante, tunawatakia kampeni zenye mafanikio. Karibuni tena Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Karibuni.
Asante, naomba jitambulishe kwa heshima na kwa unyenyekevu. Mimi naitwa Omar Said Shaban, waziri wa mwanasheria mkuu wa chama cha ACT Wazalendo. Kwanza tunashukuru sana kwa ukarimu ambao tume imeeleza kuhusu kumkabidhi mgombea gari pamoja na walinzi. Nimeagizwa na kamati ya uongozi ya chama kushukuru kwa tume kwa hilo jambo, lakini pamoja na hayo chama kimenielekeza ni communicate hii kwamba kwenye rasilimali ya gari tunashukuru tuko vizuri, kwa hiyo tutaomba isaidie matumizi mengine, lakini mlinzi tuko tayari kutoa hiyo huduma.
Basi sawa. Ni hiari kwa hiari, sio lazima.
Sawa, ni mapenzi yako. Lengo la kutoa gari hilo ilikuwa ni kusaidia katika kufanya kampeni na ili kuweka a level playing field kwa wagombea wote, walau kujitahidi kuweka a level playing field kwa wagombea wote, lakini kama ninyi hamtalihitaji hilo, basi asanteni, tutalitumia kwa shughuli nyingine. Asanteni, karibuni tena Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Mtazamaji wa Uchaguzi TV, tayari zoezi ambalo limetuleta hapa Tume Huru ya Taifa.